Pale ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Jinsi hasira, dhihaka na dharau zinavyoua ndoa yako. Katika tafiti za uhusiano wa ndoa, mwanasaikolojia anaeleza kuwa miongoni mwa farasi wa maangamizi ya ndoa yako kati ya farasi wanne ni hasira, dhihaka na dharau. Ni sumu hatari zaidi kwa mahusiano wa kimapenzi. Hasira. Hasira ni hisia ambazo wewe zinakupelekea kufanya jambo tofauti. Hisia au hasira, lakini unapokosa kudhibitiwa hubadilika kuwa sumu inayomuumiza mpenzi wako. Hasira ni hisia ya kawaida, lakini unapokosa kuidhibiti hubadilika kuwa sumu inayomuumiza mpenzi wako. Tafiti za kisaikolojia zinaeleza kuwa hasira kali na za mara kwa mara katika ndoa huongeza kiwango cha homoni za msongo wa mawazo, cortisol, kwa wanandoa na kufanya ubongo kushindwa kushughulikia mazungumzo kwa mantiki. Madhara kwenye ndoa: huvunja mawasiliano, upotevu wa usalama wa kihisia na huanzisha mazungumzo wa malumbano yasiyoisha. Dhihaka. Kisaikolojia, dhihaka ni mawasiliano ya kejeli yanayoficha hasira au dharau chini ya maneno ya kuchekesha au kukejeli. Dhihaka ni aina ya hisia inayovunja heshima ya pande mbili na kutengeneza umbali wa kihisia kwa wanandoa. Madhara yake kwenye ndoa: huharibu kuheshimiana, huchochea hisia za kutothaminiwa na huamsha hasira au maumivu ya ndani. Dharau kisaikolojia, dharau ni hisia ya kujiweka juu ya mpenzi wako na kumwona kama hana thamani au hajui kitu. Ni mchanganyiko wa chuki na dhihaka. Utafiti wa Gottman Institute ulibaini kuwa dharau ni kiashiria kikubwa cha talaka au kuachana, na mara nyingi huharibu ndoa haraka kuliko matatizo mengine. Madhara kwenye ndoa: hupoteza kabisa heshima na mvuto wa hisia, huharibu kabisa mawasiliano, huathiri afya ya mwili kwa kuongeza hatari ya maradhi ya moyo kutokana na msongo wa kudumu. Hitimisho lake sasa, ninachopenda kushauri nini cha kufanya? Hasira, dhihaka na dharau huunda mnyororo unaoitwa negative sentiment override, ambao kila